Mwanaume hasemi mambo yake, ukisema unakaa kama mwanamke. Iondoke hiyo dhana hiyo.
Mpango wa Okoa Jamii chini ya usimamizi wa afisi ya mke wa naibu rais Daktari Joyce Kithure aliongoza shughuli za usafishaji mazingira katika eneo la Mawangare katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini. Vilevile zaidi ya watu 1200 kutoka mitaani humo, mashirika kadhaa pamoja na jamii na hata vikundi vya wanawake na vijana wakiwemo wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya Nairobi walishiriki katika shughuli hiyo ya usafi wa mitaa hiyo. Mpango huo ulilenga sio tu kusafisha mitaa lakini pia ulihamasisha jamii na eneo hilo kuhusu umuhimu wa kuweka mazingira safi.
Today we have met here at Kawangware Primary. This is where we are distributing ourselves into different groups. We are cleaning Chiefs Road and Gatanga Road. We are going to start from a place called Shell, 1 kilometer road. It's very dirty. And also we are going to unplug the sewage so that you can find a better drainage.
Kuja hapa siku ya leo kuungana na vijana wa hapa Kawangware ili tusafishe eneo hili. Tunaamini kwamba sisi kama vijana tuko na an active role to play towards cleaning the environment, na ya kwamba jukumu hili la kusafisha mazingira si la serikali peke yake, bali ni la jamii yote kwa ujumla.
We are here to care for the environment and keep sanitation and maintain the drainage.
Na kaunti ya Machakos imekamilisha awamu ya pili ya mafunzo ya watumishi wake ili kuboresha utoaji huduma kwa wananchi.